Nataka kuambia kitu hapa. So wanasema kesho ni tarehe 8 mwezi wa 8 saa 8 watu 8 wanakufa, wanaenda maandamano kwa State House. Kesho hakuna maandamano yote, itakuwa perfect. Take it to the bank. Hakuna kitu yote itatendeka muhimu kubwa sana ambao hatujaona. Hawa wako serious kama Bangladesh youth. Hawa maGen Z wa Kenya ni showing off. Hawa maGen Z ya Kenya, hii Gen Z ni party itakuja 2017, 2027. Hii ni party ambayo inaundwa sahii. Gen Z is a party now. It's not a movement ya kutoa president. It's a party now, Gen Z. How come hao watu? Mimi nakwambia Gen Z inakuwa fala. Wewe umeona Gen Z wa Bangladesh wakienda social media wakihojiwa? Wewe umeona Gen Z ya Bangladesh akitukana maviongozi wengine? Wewe umeona leader Gen Z ya Bangladesh wakiconsider kwa leader wengine? Sasa wanafanya tu vitu zao. Hmm? Angalia Gen Z wa Bangladesh wamesapotiwa kwa maandamano mpaka na mashekh, maimamu wako kwa barabara. Hapa Gen Z wa Kenya, mapasta wamejifunika kwa kanisa, mapasta wataki kuingia maandamano. Bangladesh kila mtu anaenda maandamano. Bangladesh maandamano yao umeona wanawake nje? Hakuna wanawake, ni wanaume huko mtu umejaa. Hii Gen Z yetu wa Kenya hapa, wanawake wamejaa hapo, wanatukana watu, hao ndio sijui nini nini. Angalia maandamano ya maGen Z ya Bangladesh, imeinclude mpaka mashekh, wazee, kila mtu. Angalia maandamano ya Gen Z wa Kenya. Hii ni showing off, ni TikTok content creator, YouTube content creator, Instagram content creator, FB content creator ndio wamejaa huko. Hapa hakuna kitu itafanyika Tuesday. Hii ni kutisha tu serikali, lakini nataka kesho Ruto huwa wengi. Si nani alisema unga 5000, 5000, sema 10,000, kwa sababu sasa hii ukuuliza unaenda maandamano ya nini, utasema unaenda ya nini? Sasa hii nyinyi unaenda maandamano ya nini? Utaki kuongea na president, lakini uko kwa social media kila mara unafanywa interview. Time ya kufanyia interview kwa hizi channel ya TV uko nayo, lakini time ya kusikiza president au kuongea na president hauna. Kama sio fala ni nini? Hmm? Alafu unaambia watu waende maandamano Gen Z. Alafu nyinyi number one kwa matusi, number one kwa kichwa ngumu, number one kwa kiburi. Alafu unataka watu wafuate. Utafuatwa aje? Kesho hakuna chochote itatendeka. Kesho hakuna chochote itatendeka. Take it to the bank, take it to the M-Pesa near you. Kesho hakuna chochote itatendeka. Kesho hakuna chochote itatendeka. Upende usipende.